Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya moja kati ya wasanii kutoka kule Kenya. Nadhani kama unakumbuka bwana, kuna habari ambayo ilisambaa sana mitandaoni, ambayo habari hiyo bwana ilikuwa inamuhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy, ambapo Harmonize bwana alienda kufanya show kule Kenya, na ilikuwa ni show ya kule Naivasha kule, ambapo show hiyo bwana ilikuwa inakwenda kwa jina la Afro Vasha. Katika tamasha hilo bwana Harmonize naye pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walipata fursa au nafasi ya kwenda kuperform katika stage kule Naivasha. Na Harmonize bwana wakati anaperform bwana alifunguka kwamba jinsi gani anavyowakubali baadhi ya wasanii wa kule Kenya, na lakini yeye sana sana alispecify au alifunguka specific kabisa kwamba ana mpango wa kufanya kazi na Otile Brown, mmoja kati ya wasanii bora pale Kenya ambaye ameiwakilisha Kenya katika tunzo za Afrima mwaka huu hapa 2021. Sasa Harmonize bwana alifunguka kwamba yeye ni big fan wa Otile Brown na pia vile vile ana mpango wa kutoa kazi za pamoja, yani anataka kutoa EP, lakini hiyo EP sio EP tu ile single, sio kwamba anatoa kazi na yeye yani kama single, hapana, wanataka watoe joint EP, yani yeye na Otile Brown watoe EP moja ambayo ina nyimbo 5, na hilo swala alizungumza mwenyewe Harmonize.
Say this louder.
Hebu msikilize hapa mwenyewe.
Say this louder. I'm a biggest huge fan of Otile Brown as well.
Ya, hicho kitu bwana kiliwapagawisha kabisa mashabiki wa Kenya pale.
Who is ready for EP? 5 songs, me and Otile Brown. Who is? Yeah, man, that's gonna be crazy. Say this louder.
Ya, so hicho ndo kitu ambacho bwana Harmonize alizungumza kwamba yeye ni huge au big fan of Otile Brown na anakuja na EP ya kwake yeye na Otile Brown ambayo itakuwa ni joint EP yenye ngoma 5. Sasa watu wengi sana wakajua tu kwamba Harmonize anaongea hatotekeleza hicho kitu ambacho anakisema. Sasa siku ya leo kama nilivyoelezea katika video iliyopita kwamba Otile Brown bwana amezungumza au amefunguka au ametoa feedback, mrejesho kuhusiana na situation hiyo ya wao wawili hawa kufanya kazi ya pamoja, ambapo amedai kwamba hilo swala liko linapikwa. Yani hilo swala bwana linafanyiwa kazi na kuna hiyo EP kweli inakuja, na tayari Harmonize japokuwa yuko Tanzania lakini tayari ameshamtumia verse Otile Brown, na verse ni moto kweli kweli. Otile mwenyewe ameappreciate hilo na amesema ukweli kwamba verse ya Harmonize ni kali kupitiliza. Sasa anadai kwamba hiyo ngoma bwana iko on the making, kwa sasa hivi inafanyiwa kazi. Sasa kupitia ukurasa wa Twitter kupitia ukurasa wa Instagram wa Otile Brown pale juu katika Insta story ameandika kwamba woke up to Harmonize verse on the first song, kaua balaa tupu jamani, mbishi sana Harmonize TZ excited for our fans. Ameandika hivyo Otile Brown kwamba amemsifia Harmonize kwamba ameua sana katika hiyo verse ya wimbo ambao unaokuja kati yake yeye na Harmonize, na hiyo ndio itakuwa ni ngoma yao ya kwanza katika hiyo EP ambayo itakuwa na ngoma 5. Sasa hilo ni balaa. Hilo ni balaa kweli kweli. Naona kweli bwana Harmonize ameamua afanye kweli hivyo kwamba afanye kweli, yani aposti kweli, sorry, afanye kweli kazi hiyo na Otile Brown, ambapo kuna page nyingi sana zimeandika kuhusiana na hiyo situation, lakini nataka nikusomee leo zaidi zaidi nikusomee maoni. Dhumuni la hii video bwana nikusomee maoni au reaction ya mashabiki kuhusiana na ujio wa EP ambao nadhani hii ni EP ya kipekee. Sidhani kama kuna msanii yoyote yule mkubwa amesha kufanya joint EP ya international, yani international joint EP, yani msanii wa nchi hii afanye EP na msanii wa nchi nyingine kwa pamoja watoe EP yenye ngoma 5, na hii ndio itakuwa ya kwanza nadhani. So hicho ni kitu kizuri sana, na of course tumepita hapa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Official Bonga amesema kwamba jeshi fundi bwana hilo halina ubishi, anaitwa Lil Baki amesema hivyo. Simba Kitara amesema kwamba jeshi Sheima 64 68 amesema bwana dai bwana kweli hapo ametisha. Kuna mtu amesema bwana jeshi ni moto. Kuna jamaa anasema bwana dai bwana kweli hii na isubiri sio mchezo. Bwana, lakini kuna comment nyingine tena katika page nyingine hapa. Nataka nikusomee comment zote leo ambazo watu wamezungumza, reaction za baadhi ya watu kuhusiana na hii issue ya Harmonize kuja na EP ya nyimbo 5 akiwa anashirikiana na Otile Brown kutoka Kenya. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Zamda Kiponda amesema bwana sasa kuna Mtu mfupi alafu asiwe mbishi? Ameuliza hivyo kwa sababu Otile Brown katika sifa ambazo amezitoa kwa Harmonize amesema kwamba verse ni kali, huyu jamaa kweli ni mbishi. Sasa huyu amekuja ameandika hivyo afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka kama masihara. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa It's Joy Me amesema kwamba bwana, ndio macho yangu yanauma sana. Kuna mtu mwingine bwana, nawakubali sana wote ni watunzi wakali, anaitwa Brian Neiza ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema da bwana, kumbe ajui ila mbishi. Huyu anaitwa Timotheo Misifa. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba nyimbo ikitokea agodai mabebe unakuta unabaki unajiuliza Otile alimaanisha ngoma gani? Huyu anaitwa Dema Fignito ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Unstoppable Emangusa amesema kwamba Harmonize win to Harmonize verse ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana Otile Brown ndo nani? Huyu anaitwa official_TZ. Kuna jamaa mwingine anasema bwana, ngoja mimi ni comment haraka haraka kabla wale wa kufunga kamba za viatu hawajaja kucomment, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kesho collab na Otile Brown hamu namjua. Huyu anaitwa Mitumba_center. Kuna mtu mwingine anasema bwana kuna huyu hapa anaitwa Snow_light TZ anasema sijui kwa nini tembo hali nyama, ameuliza hivyo afu akacheka. Kuna jamaa mwingine amesema bwana, kaua nini, simtoe nyimbo, sisi ndio tutajua kwamba ni nzuri au pumba. Bwana, maoni yao ya watu hayo ndo maoni, hizo ndo comment, feedback au reaction kutoka kwa wadau wa mziki. Kuna mtu mwingine hapa tena na yeye pia amekuja ameandika kwamba bwana, unachezeaje inachanganya alafu likaja bom. Unachezaje inawachanganya alafu likaja bom kutoka Gambia. Wanavurugwa wanaungana. O jamaa ameandika hivyo. Sasa sijajua alikuwa anamaanisha nini au point yake exactly alikuwa ameamua amaanishe kitu gani au atoe ujumbe gani hapo katika comment yake. Kuna mtu hapa anaitwa 05 Mbala anasema bwana Otile Brown ameshaanza kushuka viwango tayari. Kuna jamaa hapa anasema huyu anaitwa kweli underscore Msafi anasema tatizo ngoma zao zinaishiaga mipakani. Yaani anasema kwamba yani ngoma zinazotokaga bwana hapa huwaga zinaishiaga mipakani, hazivuki nje ya mipaka ya hizi nchi mbili, Tanzania na Kenya. Kuna mwingine hapa anasema bwana shida ngoma zinaishiaga East Africa. Huyu anaitwa Savi Hour underscore 6. Kuna jamaa anasema bwana Harmonize ana mjini hapa yupo tu, mjini hapa, ana jipya mjini hapa yupo tu. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba bwana wanavuta bangi hao. Kuna jamaa mwingine anaitwa Ndungumbi anasema kwamba uwezo gani anao Jomba Nchumali, ameuliza hivyo. Hizo ni comment au maoni ya watu bwana kuhusiana na hii issue. Maoni ni mengi, maoni ni mengi sana. Kuna jamaa mwingine anasema kwa kweli Harmonize ni mbishi sana, napenda ubishi wake. Anaitwa Malik Omar underscore TZ. Bwana mambo hayo. Kuna jamaa mwingine anasema bwana Otile Brown unajizalilisha sana kuimba na Harmonize, anaitwa Bosi Munene. Kuna mwingine anasema haina maajabu. So that's it. Ukiwa kama mdau na wewe pia hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it. Your boy is